Mtazamaji wa Ajira TV, kama umepata nafasi ya kutembelea katika website yetu ya www.ajira.go.tz, pale katika eneo la tangazo la kuitwa kazini utakutana na tangazo moja refu sana ambalo limetolewa hivi karibuni la watu wengi wameitwa kazini katika vituo mbalimbali ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawa nyuma yangu ni wachache kati ya wengi ambao hii leo wamekuja kuchukua barua zao za kuitwa kazini, lakini miongoni mwao yupo Anna James Kitundu ambaye yeye ameitwa kazini kama mwandishi mwendesha ofisi daraja la pili ambaye amepangiwa ofisi ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Sasa Anna James, kama utakumbuka mtazamaji, tuliwahi kufanya naye mahojiano kupitia Ajira TV. Siku yake anakuja kufanya usaili wa mahojiano ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 12 2023, lakini leo hii amekuja hapa kuja kuchukua barua yake ya kazi akiwa ameitwa kazini. Yuko na mengi sana ya kutueleza mara baada ya kuona tangazo la kuitwa kazini, lakini matarajio yake mara baada ya kupata nafasi hiyo kwenda kuitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anna James Kitundu ndiye ambaye tunakwenda kuzungumza naye hapa. Yeye ni miongoni mwa wale ambao wana ulemavu na lakini hilo halikumnyima ujasiri wa kuja katika usaili na kufanya usaili wake vizuri na hatimaye kupangiwa kituo cha kazi. Anakwenda kutueleza mengi hapa yeye mwenyewe.
Kwa majina naitwa Anna James Kitundu, nimetokea wilaya Mkalama, mkoa wa Singida. Nimekuja ofisi za Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma kuja kuchukua barua yangu ya kuripoti kazi, barua yangu ya kupangiwa kituo cha kazi. Nilifanya usaili tarehe 30 mwezi wa 11 na nikamalizia usaili wangu wa mahojiano. Baada ya kufanya vizuri usaili wa vitendo, nilipata nafasi ya kuingia katika usaili wa mahojiano tarehe 1 mwezi wa 12, na siku ya leo nimefanikiwa kuitwa kuja kuchukua barua yangu ya kazi. Najisikia vizuri. Kwanza nimeamini kabisa Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma kwamba ipo pamoja na watu wenye ulemavu, kwamba unapofanya vizuri kwenye usaili hata unaitwa kuitwa kazini. Kwa mfano mimi hapa nilifanya vizuri kwenye usaili na leo nimeitwa kuja kuchukua barua yangu ya kazi na namshukuru Mungu pia. Nimeitwa kazini kama mwandishi mwendesha ofisi daraja la pili katika, nimepangiwa ofisi ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Mimi natoa tu wito wangu kwa watu ambao wako mtaani wenye ulemavu, wengine bado wako mavioni au wengine wameshajikataa tamaa wako mtaani, kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikisimamiwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan bado inawajali watu wenye ulemavu, na ni kujitoa kwetu tu kwamba ni kujionyesha kwamba na sisi tunaweza, na kuja kuto kujitenga kwamba imekuwa hivi sisi walemavu hatujaliwi. Lakini mimi nimekuwa ni fundisho kwenye jamii kwa watu wenye ulemavu kwamba tunajaliwa, na ukifanya vizuri unapewa vitu vizuri. Kwa mfano mimi nimefanya usaili, nimefanya vizuri na nimepangiwa sehemu nzuri. Kabla hii hapa nilifanya saili mbili. Ya kwanza nilifanya halmashauri ya wilaya ya Iringa na nyingine nilifanya ile nani ya bungeni. Lakini nilipofanya hii hapa nimefanikiwa kupata kazi. Kwanza nilipigiwa simu na marafiki zangu wakaniambia kwamba na tangazo limetoka la kuitwa kazini. Sikuamini, baadaye kidogo ndo nikaingia mtandaoni nikakuta jina langu lipo Anna James Kitundu, nimepangiwa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kwa kweli nilijisikia vizuri. Naahidi kwamba nitakuwa fundisho, nitakuwa nafanya kazi kwa ustahiki na kwa utulivu zaidi, ili hata serikali yetu ijue kwamba hatujaajiri mzigo, bali tumeajiri mtu ambaye anaweza kaleta maendeleo ndani ya ofisi na nje ya ofisi pia. Kutoa fundisho kwamba watu wenye ulemavu pia tunaweza kufanya kazi.